Ladies and gentlemen, Rigathi GACHAGUA is making some moves ambazo asipo stick to whatever he is telling Kenyans right now, basi atakuwa amefanya makosa kubwa sana. Rigathi GACHAGUA tunamuita a truthful man, lakini pia kando na hiyo kuna historia ya Rigathi GACHAGUA ambayo naamini kwamba wananchi wa Kenya hawawezi kusahau kabisa. Kama wewe ni mfuasi mkubwa wa Rigathi GACHAGUA, najua pengine hiyo statement ambayo nimesema itafanya ukasirike kidogo, lakini usijali, nataka unisikilize kwa makini because there is something that I want to break down kwenye video hii. Now, siku ya leo kule Kajiado, Rigathi GACHAGUA anafanya tour pale, na kwenye ile tour Rigathi GACHAGUA amemtumia Rais William RUTO warning kali sana na kumwambia kwamba kama wewe ni mwanaume kamili, kama wewe ni mwanamume ambaye anajiamini, basi usiwatume vijana wako kumtukana ndugu yake Rigathi GACHAGUA, according to vile anaiweka sasa hivi, ambaye ni rais wa zamani Uhuru Muigai Kenyatta. Now, nimeanza video hii kwa kusema kwamba kama Rigathi GACHAGUA hato stick na vitu ambavyo anaambia wananchi wa Kenya this time, basi itamweka kwenye matatizo makubwa sana. Ni kwa nini nasema hivyo? Kwenye ishu ya Rigathi GACHAGUA, Uhuru Muigai Kenyatta na William RUTO, sisi sote tunajua historia inabeba kitu gani. Wakati ambapo Rigathi GACHAGUA alikuwa anafanya kazi na William RUTO, alimtukana Uhuru Muigai Kenyatta na kusema kwamba yeye ndo alimtoa Uhuru Muigai Kenyatta kwenye ulevi na kumdirect na kumadvise mpaka Uhuru Muigai Kenyatta kaenda akawa rais. Na akasema kwamba Uhuru Muigai Kenyatta mmoja alikuwa anawaletea mganga kule Mount Kenya awe kiongozi wa nchi hii, ambaye was referring to Raila Amolo Odinga. Kuna section of Mount Kenya ambao walimwamini Rigathi GACHAGUA na wakaamini kwamba yeye ndo anawapeleka to the right direction with President William RUTO. Ladies and gentlemen, hapa katikati, wakati ambapo mambo imechemka, Rigathi GACHAGUA alirudi kuomba msamaha watu wa Mount Kenya na kuambia kwamba jamani, najua hizi shida ambazo tunapitia nilizileta mimi. Mimi ndo nilimleta President William RUTO hapa, mimi ndo nilimfanyia campaign hapa, lakini sasa hivi tunapitia vitu vingi kwa sababu nilimleta huyu mtu hapa, mnisamehe. Now, baada ya hiyo, nao Rigathi GACHAGUA anaonekana kuwa adui wa President William RUTO. Sasa hivi Rigathi GACHAGUA anamtetea sana Uhuru Muigai Kenyatta, na kwenye maongezi yake ya leo amezungumzia ishu ambayo ilifanyika siku ya jana wakati ambapo rais wa zamani alizungumza kwa njia ya simu, party ya Jubilee ikiwa pale Narok. Sasa Rigathi GACHAGUA amekasirika, na kwa statement ambayo ametoa anasema kwamba kuna baadhi ya watu kwenye serikali ya William RUTO ambao sasa hivi wana threaten rais wa zamani na kusema kwamba they might petition a motion in parliament ambayo itasema kwamba retirement benefits za Uhuru Muigai Kenyatta asipewe, yani zikatizwe. Sasa Rigathi GACHAGUA akasema kwamba Rais William RUTO na watu wake ambao wanafanya nao kazi wasijaribu kumthreaten rais wa zamani, wasijaribu kumchokoza rais wa zamani. Now wakati ambapo Rigathi GACHAGUA alifanya kazi na Rais William RUTO na akawa anampiga vita Uhuru Muigai Kenyatta, naweza sema kuna baadhi ya watu ambao walimwelewa wakamwamini. Baadaye akirudi akasema kwamba sasa hivi Uhuru Muigai Kenyatta ni ndugu yake, na ndugu yake Uhuru Muigai Kenyatta ambaye tunazungumzia ni mtu ambaye pia tayari alishatuambia kwamba anasikiliza ground. That means kuna part of support ambayo anatayarisha kumpa Rigathi GACHAGUA, na kama atayarishi kumpa Rigathi GACHAGUA, basi tayari anampa hiyo support. Sasa hivi ako kwenye upande wa Uhuru Muigai Kenyatta. Sasa this time, because kwenye siasa tunaambiwa anything can happen, kitu chochote kinaweza kikafanyika. Unaweza kuta kwamba Rigathi GACHAGUA asipopewa nafasi ambayo anataka kwenye the United Alternative, anaweza ka opt kwa kusupport William RUTO tena, aseme bora awe na William RUTO aingie kwenye serikali badala ya kusupport watu wakati yeye hapewi cheo ambayo anataka. So if Rigathi GACHAGUA will attempt to go back to William RUTO, Ladies and gentlemen, hakuna mtu ambaye atamwamini Rigathi GACHAGUA tena. Na mimi kulingana na siasa ya Rigathi GACHAGUA ambayo najua, kulingana na baadhi ya vitu ambavyo Rigathi GACHAGUA amezungumzia kuhusu Rais William RUTO, I'm not expecting Rigathi GACHAGUA kurudiana na Rais William RUTO at any given point. Yaani sitamani hata kusikiliza kitu kama hicho, and that is why I'm saying baadhi ya vitu ambavyo Rigathi GACHAGUA anazungumzia kuhusu William RUTO ni vitu ambavyo vina uzito mkubwa sana, na wananchi wa Kenya wanamsikiliza, na nadhani wananchi wa Kenya wanamwamini katika vitu ambavyo anazungumzia. Ni vitu ambavyo wananchi wa Kenya wanataka kusikiliza because they feel whatever Rigathi GACHAGUA is doing is right. So this time let's hope that Rigathi GACHAGUA hatakuwa confused, kwa sababu kwenye siasa chochote kinaweza kikafanyika, ladies and gentlemen. It depends with the highest bidder, yani yule mtu ambaye atapeana ofa mzuri na wewe ni mtu ambaye una influence, anything can happen. So that is why I'm saying kwamba the move ambayo Rigathi GACHAGUA ana make sasa hivi ni move kubwa sana ambayo inataka wananchi wa Kenya waweigh. And at the moment ambayo wananchi wa Kenya wanaweigh, Rigathi GACHAGUA pia wananchi wanamweka kwenye mizani, wanataka kuona kama ulituambia Uhuru Muigai Kenyatta ni mbaya na sasa hivi Uhuru Muigai Kenyatta ni mzuri. Sasa hivi wakati ambapo Uhuru Muigai Kenyatta ni mzuri, Rais William RUTO ni mbaya. Ukigeuka tena umgeukie Uhuru Muigai Kenyatta, urudi kwa Rais William RUTO tena, wewe ni mwanasiasa ambaye hatutamwamini. And I know kwa sababu nimeona watu wengi ambao ni wafuasi wa Rigathi GACHAGUA wakisema kwamba kama kuna kitu Rigathi GACHAGUA hawezi jaribu kufanya ni kurudi kwenye serikali ya William RUTO. Ladies and gentlemen, the other day niliuliza swali hapa na nikasema vizuri kwamba what if Kalonzo Musyoka aungane na Edwin Sifuna? Kalonzo Musyoka akuwe the candidate wa the United Opposition, alafu Edwin Sifuna kuwe running mate wake. Do you think Rigathi GACHAGUA will support Kalonzo Musyoka being that atakuwa na Edwin Sifuna? Ama labda pengine atageuza mawazo, atasema if I'm not going to be the running mate wa Kalonzo Musyoka, then watu wangu wa Mount Kenya I'd rather give them to William RUTO if William RUTO is going to give me a better offer. And hiyo itafanyika kama koti itamdeclare, because I think koti itamdeclare. Sidhani kama koti itakataa kumdeclare. I'm very sure koti itamdeclare. So right now wananchi wa Kenya as much as wanapenda Rigathi GACHAGUA, tusidanganyane, pia wanamuweigh ukweli wake uko wapi na uongo wake uko wapi, kwa sababu kama atarudi kwenye serikali ya William RUTO, then people will think that everything ambayo amekuwa akituambia kuhusu William RUTO ni uongo. Hiyo ni kitu lazima yeye mwenyewe nadhani anajua kwenye akili yake, kwa sababu Rigathi GACHAGUA sio kiongozi ambaye ni mjinga, ni kiongozi ambaye ni mwerevu sana. Anajua kile kitu ambacho anafanya na anajua vizuri sana akirudi kwenye serikali ya William RUTO, there is no any other way ambayo atarudi kuconvince nayo wananchi kumsamehea. Wananchi watamwona kama betrayer. Wananchi wataona kama alienda akambetray Uhuru Muigai Kenyatta kupata kazi, kazi hiyo akapata, akatolewa kwenye kazi hiyo, akarudi kwenye upande wa Uhuru Muigai Kenyatta. Uhuru Muigai Kenyatta akadeclare support kwa mtu mwingine ambaye the United Opposition wanachagua. Rigathi GACHAGUA akafeel anaweza akapata nafasi kwenye serikali ya William RUTO, apewe ofa kwenye serikali ya William RUTO, because you know William RUTO, ladies and gentlemen, ni mtu ambaye akitaka kitu atafanya lolote ili aipate, hata kama ni kulipa Rigathi GACHAGUA kile kitu ambacho Rigathi GACHAGUA anataka, but at the end of the day anahitaji Mount Kenya. Because if Mount Kenya is not going to rally behind President William RUTO in 2027, then sioni nafasi ya William RUTO anyway. I'm not saying kwamba it is Mount Kenya ndio ina determine presidency ya Rais William RUTO ama mtu yeyote kukuwa president kwenye nchi hii, lakini wana kura nyingi, na wakati ambapo tunazungumzia siasa na kupiga kura hapa nchini Kenya, we can't leave them out. So Rigathi GACHAGUA ako kwenye ratili, vitu ambavyo anazungumzia, the way anatetea Uhuru Muigai Kenyatta, the way anatetea wananchi, the way anatetea watu wa Mount Kenya, the way ana expose baadhi ya vitu ambavyo Rais William RUTO anafanya vibaya, anafanyia wananchi vibaya, is okay and we love him for that. Lakini kama atabetray wananchi wa Kenya, do you think hata after 2027 kuna kitu chochote ambacho Rigathi GACHAGUA atataka kuwania na apewe? Watu watamuona kama kiongozi ambaye ni uongo. So I think that this time Rigathi GACHAGUA has it all.
The more anaenda kumsupport Uhuru Muigai Kenyatta, the moment Uhuru Muigai Kenyatta atakuja hadharani. Unajua sasa hivi Uhuru Muigai Kenyatta ana support the one term narrative, the one term faction, but hajajitokeza hadharani na akasema hivi. Kwa sababu gani? Ile threat ambayo anapewa upande ule, ile threat ambayo anapewa upande ule ni mkubwa sana, kwa sababu ni mtu ambaye anataka kuretire na aketi na heshima yake. Yaani siku ya jana Uhuru Muigai Kenyatta, simu moja peke yake, watu wa UDA wamechemka. Watu wa UDA wanafeel kwamba kuna kitu ambacho tunatolewa kwenye mikono, kwani hii administration ya William Ruto inamuogopa Uhuru Muigai Kenyatta kwa nafasi gani na kwa kiwango gani? Jaribu tu kuangalia kwa makini, wanamwogopa kwa namna gani, kwa kiasi gani, mpaka akizungumza hata kwenye njia ya simu na kusema tu kwamba hata kama amestaafu, lakini bado ana maoni kwenye nchi hii, anatakia nchi hii mazuri. Anaweza akasema kwamba serikali ambayo imewekwa hapa haifanyi kazi vizuri, and some people are saying kwamba yeye hafai kuzungumza, alitesa William Ruto, anafaa kunyamaza, William Ruto afanye vitu ambavyo yeye zilimshinda kufanya. Now here we are. Kuna watu ambao sasa hivi wamejitokeza wakiongozwa na Rigathi Gachagua wanamtetea Uhuru Muigai Kenyatta. Hivi unajiuliza maswali kwamba ni kitu gani inamfanya sasa hivi Rigathi Gachagua anasimama na nguvu hivyo kumtetea Uhuru Muigai Kenyatta? Ladies and gentlemen, kama hujasikiliza speech ambayo imeleta story sana kwenye nchi yetu na kwenye upande wa siasa, hebu chukua nafasi yako msikilize Rigathi Gachagua, then we come back.
Sisi nataka tukuambie Kasongo, wacha kutuma vijana kutukana Rais Uhuru Kenyatta. Kama wewe ni mwanaume kamili, tukana Rais Uhuru Kenyatta wewe mwenyewe, alafu tutaona wewe. Mimi natangaza, hakuna mtu atakubaliwa kukosea heshima Rais Uhuru Kenyatta. Rais Uhuru Kenyatta alikuachia nchi ambayo imesimama. Alikuachia nchi ambaye NHIF ilikuwa inafanya kazi. Umeharibu, umeleta mnyama anaitwa SHA ambaye haifanyi kazi. Uhuru Kenyatta aliwacha nchi, watoto wa university wanasoma. Tunaongea leo watoto wa university wako nyumbani. Uhuru Kenyatta alikuachia nchi iko na usalama. Wewe umetengeneza goons ndio wanatawala katika Jamhuri ya Kenya. Tunakwambia Kasongo na watu yako, heshimu Rais Uhuru Kenyatta. Heshimu Rais Uhuru Kenyatta. Rais Uhuru Kenyatta hapana wa rika yako. Rais Uhuru Kenyatta alikuwa rais wa Jamhuri ya Kenya ambaye alifanya kazi inaonekana. Rais Uhuru Kenyatta aheshimiwe asiheshimiwe? Rais Uhuru Kenyatta aheshimiwe asiheshimiwe?
And I want to ask my brother, elder brother, President Uhuru Kenyatta, not to be intimidated. President Uhuru Kenyatta, you are Kenyan, a senior citizen, and you have a constitutional right to express yourself, to associate yourself with whatever political formation that you desire. And I want to urge you, please, don't chicken out. History will judge you very harshly if you get intimidated and shy away from assisting this country to get good governance. Na mimi nataka nimwambie Rais Uhuru Kenyatta, mimi mwenyewe na watu wangu tutamlinda. Hatutakubali Rais Uhuru Kenyatta atukanwe na mtu yeyote, kwa sababu yeye alifanya kazi yake na yeye apumzike akiwa nyumbani. Lakini hiyo si kusema tukimhitaji hatutaita yeye. Tukiona hii jamaa ametuweza, tutaita Uhuru Kenyatta akuja tusaidie, si ndio? Lakini hatujafika hapo. Saa hii mimi namuweza peke yangu. I am okay. Si ndio? I'm okay with my colleagues. But if the situation so demands that we recall President Uhuru Kenyatta from retirement to come and help us to fix this country and get good governance, we shall do so. Na mimi nitaenda mpaka kwake nimwambie, kuja rais, saidia sisi. Lakini saa hii hakuna shida. Uhuru Kenyatta apewe nafasi apumzike na asipigiwe kelele. Sasa Obama aliretire, alisaidia rais mpya. Marais wengine wameretire wako na sauti. Si kusema kwa sababu umeretire wewe si binadamu tena, ama ati akili yako imeretire. Hata ukiona maneno yanaharibika ati unyamaze kwa sababu you are retired. No. Uhuru Kenyatta has a duty like all the rest of us. If things are not going right, he must say so. If he can play a role in assisting us To get good governance, so be it. So my brother President Uhuru Kenyatta, relax. Uko na askari ya kutosha. Akina Riggy G na timu yake watakukinga. Will make sure you are respected and you are allowed to retire in dignity. Na nyinyi vijana ya Ruto muache kutisha Uhuru Kenyatta ati mtatoa marupurupu yake ati akiendelea kuongea. Uhuru Kenyatta hapana maskini. Hata mkiondoa marupurupu Uhuru Kenyatta ataendelea kukula na kukunywa. Si Uhuru ako na mali yake? There's no problem. Don't intimidate the retired president that you can withdraw his retirement benefits. Even if you did, it's just for a short time. Once we come in next year, we will restore the benefits with arrears and pay him with interest. Na Uhuru Kenyatta aendelee na maisha yake. Si ndio? Watu ya DCP wameniambia nipiganie kiti cha urais na niko hapo. Lakini tungetaka tuambie Wakenya wasikuwe na wasiwasi. Sio kusema kusimama kwangu inaweza gawanya upinzani. Sisi tuko wengi sana. Tuko wengi sana. Tuko na Dr. Kalonzo Musyoka, tuko na Fred Matiang'i, tuko na Martha Karua, tuko na Eugene Wamalwa, tuko na Justin Muturi, tuko Fred Matiang'i na kila mtu na mimi. Hakikisho yangu ni kwamba zote tutaketi pamoja, tusikizane, tutoe kiongozi mmoja wa kupambana na William Ruto uchaguzi ujao. And I want to promise the people of Kenya that Rigathi Gachagua cannot be the dividing factor in the quest for one presidential candidate. Mimi nina matumaini na ninaomba wateue mimi. Naona nimetosha. Lakini kama haitawezekana, isemekane ni mwingine ndio tuweze kutoa huyu jamaa, mimi nitamuunga mkono. So we want to clarify to the people of Kenya that our objective, our plan, our quest to have one single presidential candidate still stands. And the fact that we have declared individually does not undermine that commitment and that objective. So msijali, tutaketi chini tukubaliane hapo mbele. Lakini saa hii kila mtu atafute umaarufu wake, si ndio? Kila mtu you go and consolidate your support. Kila mtu azunguke, atengeneze chama yake ikuwe strong, atafute wafuasi. Kila mtu ako huru na sote tuko pamoja. Then hapo mbele tutaketi tuulizane kati yetu nani yako na umaarufu ya kutosha ya kupeperusha bendera na ya kuleta ukombozi katika Jamhuri ya Kenya. Nimeona jana hao viongozi ya Kenya Kwisha wamewachiliwa na William Ruto kila pahali kutukana Rais Uhuru Kenyatta. Makosa ya Rais Uhuru Kenyatta, amesema hata yeye ni Mkenya na ako na uhuru ya kutoa maoni yake vile Kenya anatakiwa iongozwe. Mimi ningetaka kuambia hao viongozi muachane na Rais Uhuru Kenyatta. Rais Uhuru Kenyatta ni kiongozi wetu, amestaafu, lakini si kusema because he is retired, his mind is retired. He still has an opinion. He still retains his constitutional right to express his opinion, to have a political choice, to have freedom of expression, to have freedom of assembly. Wawachane na Rais Uhuru Kenyatta. Because Rais Uhuru Kenyatta aliwachia wewe William Ruto nchi ambayo imesimama. Siku Uhuru Kenyatta amekuweko, Linda Mama ilikuwa anafanya kazi, si ndio? Edu Afya ilikuwa anafanya kazi, watoto wa university walikuwa wanasoma, mashule yalikuwa anapata pesa, hatukuwa na wahuni wanasumbua wa Kenya. The country was up and running. Within 4 years mumeharibu kila kitu. Sasa nyinyi mnatukana Uhuru Kenyatta kuliko mwambie wa Kenya, how will you fix what you have messed? SHA is not working. University finance model is not working. Uhuru Kenyatta left the country when all these things were working. So nyinyi mnaenda pale kutukana Uhuru Kenyatta, muache. Mimi naona haya kwa sababu nilikuwa hapa tukitafuta urais, tukafanya promises mingi sana, na hizo promise bado timiza. Hii barabara ya kutoka Ilasit kwenda Taveta ni aibu kubwa, kwa sababu ni jambo ambaye tuliahidi, na ndio tunaomba ya kwamba Hii barabara ikuwe ya kukamilika, hasa isaidie wakulima ndio waweze kupeleka mazao yao katika soko. Naona William Ruto alianza pande ile ya Taveta kwa sababu ako na shamba huko. Ako na shamba. Sasa ameanzia na pahali iko shamba yake. Yeye angekuwa muungwana aanze pahali watu wako wengi. Lakini msijali, asipomaliza hiyo barabara mwaka ujao si mbali. Tumebaki mwezi 14 hivi. Kwa hivyo isipomalizika tunaomba amalize, akuwe muungwana kwa sababu aliahidi. Asipomaliza basi sisi tutakuja kuhakikisha hiyo barabara imeendelea. Mimi tunaona haya sana ya kwamba hii damu, mimi mwenyewe nilitafuta pesa 175 million nikiwa ofisi na PS wa irrigation Bwana Kimotho ambaye anatoka hii county, na tukasema ya kwamba hiyo damu itasaidia wakulima sana katika Kajiado South. Walimtoa ofisi, wamesimamisha. Hiyo pesa ilikuwa imewekwa kwa hiyo damu imeondolewa. Mimi naomba William Ruto, hata kama uko na shida na mimi, usikuwe na shida na watu ya Kajiado South. Hakuna haja utoe pesa ya damu ambaye ingesaidia hao wananchi na ugali unatafuta kura zao. Na kuomba kwa heshima utoe onyo, ile pesa imetolewa hiyo damu ilegeshwe, hiyo damu ikuje ikamilike, ndio iweze kusaidia watu ya sehemu hili.
Yes, Rigathi Gachagua is where we want him to be, but the question is, atakuwa hapo for how long? Hapo sehemu ambapo wananchi wanamtaka akue, atakuwa hapo for how long? That is the question. Because mimi nikiangalia kwa makini, hizi ni vitu ambavyo vimekuwepo kwenye siasa ya 2022, tumeviona, and then all of a sudden yule mtu ambaye alikuwepo mbaya akageuka akawa mzuri. Sisemi kwamba mimi sifagilii siasa ya Rigathi Gachagua, mnajua mimi ni moja kati ya shabiki mkubwa sana wa Rigathi Gachagua, lakini swali ni atatubetray? Anaweza akapewa ofa na akarudi kwenye serikali ya William Ruto? Sidhani. Lakini akijaribu kufanya kitu kama hicho, atakuwa hata yeye mwenyewe amejibetray. Ladies and gentlemen, niko na videos hapa ya viongozi ambao wameshtumu rais wa zamani Uhuru Muigai Kenyatta kwa sababu ya mazungumzo yake siku ya jana, and I'm wondering why. Huyu ni mtu ambaye amekuwa kiongozi kwenye nchi hii, huyu ni mtu ambaye chama chake imeongoza nchi hii, kwa hiyo anajua serikali vizuri sana, the pattern of Kenyan government vizuri sana. Yeye kuzungumza inamaanisha kwamba bado anawajali wananchi wake. Hiyo ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili, yeye kuzungumza, kuna watu wanaichukua ile picha kama ni mtu ambaye bado anataka kuingia kwenye serikali ambayo inakuja. Kuna baadhi ya watu ambao wanasema hivyo, but ni kwa nini hawa watu wanamwattack, not William Ruto directly kumwattack rais wa zamani na kusema kwamba wacha kuzungumzia siasa, mambo yako yalipita. Hebu wasikilize hawa viongozi ambao wanamshtumu rais wa zamani Uhuru Muigai Kenyatta, then we come back.
Acha William Ruto afanye ile kazi wewe ulishindwa. Huyu Uhuru Kenyatta maneno ya afya alishindwa, William Ruto ndo amefanya sasa hivi. Huyu Uhuru Kenyatta maneno ya mabarabara zote zilikwama, ndio William Ruto anafanya sasa hivi. Huyu Uhuru Kenyatta maneno ya uwanja zilimshinda, ndio William Ruto anafanya sasa hivi. Huyu Uhuru Kenyatta maneno ya affordable housing ilimshinda, ndio William Ruto ana sasa fanya hivi. Yeye tunamwambia yeye astaafu, awache William Ruto aongoze nchi hii. Wakati Moi alistaafu, Moi hakuongea maneno ya siasa mpaka kufa kwake. Yeye awache William Ruto ashughulike na maneno ya kujenga akina mama, kusaidia vijana, kutengeneza mabarabara, kutengeneza mashule na kazi ingine. Hiyo ni sawa, si sawa? Hiyo ni sawa, si sawa?
Uhuru Kenyatta, naona jana ama ni juzi, naona unalia. Unalia nini bwana? Pole. Nasikia unaongea kuhusu chama ya Jubilee. Kwani chama ya Jubilee ilikuwanga yako? Umesahau Jubilee ulitunyang'anya baada ya kufold machama mingi. Baada ya wewe kumaliza urais wako ukaamua kuhama na hiyo chama ya Jubilee. Wewe unajua chama vile imetengenezwa kweli, wewe umewahi kalia kitu chini baya ya kuwa chama tunajua ulijaribu kukalia na ulisaidiwa ni TNA. Na sisi tulikuwa na URP.
Tukakubaliana tu fold, tuende term, second term yako. Tukimaliza second term, wewe uhame, chama iendelee. Wewe uliamua kuhama na chama ya wenyewe, chama yetu sisi wengine na watu wengi. Sasa hii naona tena unalia unasema sijui chama imefanya nini. Unajua shida yako Uhuru, Wakenya hawajui. Shida yako ni roho mbaya. Shida yako ni wivu. Shida yako ni regrets. Kwa sababu hakuna kitu ulifanya. Unajua shida kubwa mko naye ni hii kitu mnaona housing inaendelea. Fertilizer ilikatwa bei ikakuja chini. Chakula iko kwa inji, ile maneno ya sufuria kwa kichwa ilipotea. Unajua wewe ulikuwa unaamini ya kwamba ati kwa sababu ya ile sijui ulikuwa chini kidogo, ulikuwa dikteta. Hukuwa naamini ya kwamba afadhali usaidie mkulima ndio chakula itoke pale kwa shamba. So ukaamua kwenda kukata unga kwa duka. Sasa hizo vitu zote huyu jamaa mnamuita Kasongo amerekebisha zote. Mambo na SHA, mambo na masoko, mambo na hii vitu yote inaendelea. Shida yako kubwa si ati bado unataka uongozi, ushakuwa rais my friend. Hakuna ingine unapita hapo, ni mbinguni tu unaongoja. Ni kama tu huyu akimaliza, hakuna kitu anataka ingine. Shida yako ni wivu. Shida yako uko na uchungu sana. Kumbe hii vitu inaweza fanyika. Na ndio unaona unalia kila siku, yani unaenda na nilikuambia bwana, ndio saa zingine unakuwa muungwana. Hakuna mtu amekwambia ati usikuwe active. Kuwa active saa zingine na ukuwe mpole. Nilikwambia enda gym. Relax ndio ukuwe fresh. Angalia wajukuu. Sasa wewe unaongea kuhusu tumbo za watu. Ati sijui kuna watu wanaenda na tumbo zao. Kuna mtu anashinda familia ya Moi yenye nimesikia ukiongea juu yake. Ati yo wakati Nyayo alikuwa sijui mlifanya nini, sijui mlifanya nini, sijui mbona. Kuna mtu anashinda nyinyi. Si shida yenu hata kubwa ni kwa sababu mnaona huyu mtoto maskini alifika aje. Bado mnaotanga, yani ukikaa hivi usiku unaota. Alafu bado unaongea. Kuna mtu anashinda ati tumbo. Baba yako alipora hii nchi. Uko na mali na mashamba kila kona na kila kitu. Uko kuja ukaongezea na ndugu yako muomo mabenki nini vitu yote mko nazo. Na bado unaongea. Hata una aibu. Uhuru nilikwambia wewe relax. Na ndio unaona hata wakati tulikushinda mimi mwingine nilikuwa nimesema sitaki kuangalia kwa sababu sasa wewe ni former president wetu, tukupatie heshima zako. Lakini kwa sababu bado uko na hii nye, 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 na wivu, roho mbaya. Ukikaa tu hivi unaona yani ingekuwa ni nyinyi mngekuwa bado mko hapo, Gideon nani nani watoto wa huu wewe. Hii nchi bado mtoto wa maskini ataongoza hata hapo mbele. Mwenye yako na background ya maskini. Wacha hiyo unapiga kelele, unapiga nani kelele? Wewe nyamaza, relax, enda ona shosho, ona wajukuu, kaa nyumbani, ona nchi ikibadilika. In 3 years, in 3 years, mpigi huyu debe kwa sababu ni rafiki yangu. In 3 years, ona maajabu yamefanyika katika taifa la Kenya. Every constituency iko na kitu inaendelea kubwa. Kama sio affordable ni soko, kama sio soko yani ni barabara, kama sio kuna mambo mingi. Ona maneno ya matibabu ile asha. Ulihangaika hapo. Saa hii mimi ni mjumbe. Huwa nafanyanga harambee zaidi ya 5 kwa wiki kufanyia watu wagonjwa. Siku hizi hakuna kwa sababu mambo ilibadilika. So Uhuru Kenyatta, tuliza boli. Wacha machungu. Wacha wivu. Kuwa mzee, kuwa muungwana. Wacha wengine waendeshe, wafungue barabara ndio watoto wetu wengine na watoto wako na wengine wapate maisha mazuri huko mbele. Na ndio nilikwambia sitaki kuambia mambo mingi kwa sababu wewe ni mtu unajijua tu. Wewe ni mtu tu fake, jua kali kama tu sisi wengine, ni ile tu mlikuwa mtoto ya hiyo tu ndio unatushindia, nothing else completely. Kama ni hapa nafikiri hata wangu juu kidogo.
Ambaye alikuwa mheshimiwa mstaafu Uhuru Kenyatta, kwamba sisi wa Kenya si wajinga. Wachana na mambo ya chama. Kama bado unataka upate ile benefits za serikali, ama tunasema hivi, tutangaze kwamba Mheshimiwa Rais na serikali na atatukua bunge, tutaleta mswada, hiyo pesa yake ambayo anapata kutoka serikali tutaondoa. 2027 hakuna mtu atatutisha.
Daktari, we are assuring you Mheshimiwa Rais kwamba tano yako iko mpaka umalize 10 bila break. Hii mambo ya siasa ingine ambayo tunasikia hiyo tuwache kando.
Wacha nikwambie Rais Uhuru Kenyatta, wewe rais mstaafu, sikiza na usikize vizuri. If you behave yourself like a retired president, people will respect you. But if you misbehave and mongongen, people will deal with you like it is supposed to be dealt with. Because there is no way a retired president can be doing the things you're doing and expect that the people of Kenya will respect you. The late President Moi, when he went in retire in 2002, he went to his farm in Kabarak and never bothered himself to do the kind of silly monkey games that you are doing today in the Republic of Kenya. When Kibaki went on retire, he respected the office that the people of Kenya had given him. He peacefully rested in his home until the day God took him home. What is so special about you that after 10 years of presidency, instead of relaxing and respecting yourself, you are here addressing people all over the country as if there is anything special that you did when you were president of Kenya? Each time you speak, you remind us of all your failures when you are in charge of this country. We remember all the things that you did. You came and promised us the big four. You left office with big zero. None of those things was ever achieved. And you are here trying to give us a lecture. Wewe, sikia nikwambie bana. Ukikuja vibaya tutakuokota, hatutakubembeleza.
President William Ruto ana pressure kubwa sana, na pressure hii ni kitu ambacho hata yeye mwenyewe anashindwa ataimanage vipi. Rigathi Gachagua is saying very well kwenye speech ambayo umesikiliza kwamba wakati ambapo Rais William Ruto alikuwa na Wakalenjin wiki hii ambayo imepita, alizungumza kinyumbani na kuambia kwamba ni kwa nini hamjachukua kura, kwa nini hamtaki kunisupport? Yaani inasemekana kwamba kwenye maeneo, yani ngome za William Ruto ndio sehemu ambapo hii registration ya voters ambayo imekuwa ikiendelea ndio sehemu ambapo watu wengi sana hawajaregister. Sasa William Ruto ameanza kupanic, anasema kwamba kama hawa ni watu wangu wa nyumbani ndio hawanipigii kura, yaani hawachukui kura. Sasa ile ambayo watanipigia itatoka wapi? But this is happening because they are blaming President William Ruto kwamba ndio wamuone labda kuna matanga. William Ruto anashinda Nyanza na anashinda Mount Kenya. Kama wiki hii President William Ruto amekuwa Mount Kenya sijui kama mara tatu, mara mbili ama mara nne. Ameenda amerudi tena, siku ya leo alikuwa huko Murang'a. So hiyo inakuonesha nini? Wale watu wake wa nyumbani sasa hivi ndio kati ya watu wote hapa nchini Kenya, hao ndio watu ambao idadi ya wale watu ambao wameregister as voters iko chini, na amezungumza nao kilugha kwa sababu translation happened and that is why Rigathi Gachagua ana nguvu hiyo ya kuzungumzia story hiyo na kuambia kwamba kama ni nyinyi ndio hamjachukua kura, now what about Wakenya wengine ambao wanafaa kurender their support to my government after kuona kile kitu ambacho nyinyi mmenifanyia kama watu wa nyumbani? Now breaking news ya saa hii inasema kwamba kuna watu ambao sasa hivi wanatoka kwenye serikali yake. Yes, gavana wa Murang'a sasa hivi ametoka kwenye chama cha UDA na kuambia President William Ruto vizuri sana kwamba hato vie that seat kutumia tikiti cha UDA come 2027. Amepangaje? You know this is Mount Kenya we are talking about. Mambo imechemka, imechemka sana. Yes, and saizi William Ruto mahali popote ambapo yupo anaanza kupiga hesabu as much as anashinda Mount Kenya, as much as kwa wiki anaenda huko kama mara mbili na amelenga ameneglect watu wa kwao. Kila siku watu wanaamka na kuna change. So as we speaking right now, Gavana Irungu Kang'ata, yes, Irungu Kang'ata amesema yeye hataki tena kukuwa part of UDA. Yeye hataki kuvie ama kupigania nafasi ya kukuwa vice president DP wa William Ruto, wala hataki hiyo nafasi ya kukuwa rais. Yeye yani ako sawa na sehemu ambapo yupo, lakini kitu ambacho anaambia William Ruto kwamba natoka kwenye hichi chama. Yani hawa ni watu ambao wanasikiza ground. The ground is too hostile, ambayo hata wao wanajua wakirudi kuvie na hiyo tikiti cha UDA hawapati chochote. So is this something to blame Rigathi Gachagua for? Sawa, Rigathi Gachagua ndio adui wa serikali ya William Ruto, but is this something to blame Rigathi Gachagua for?
Gavana wa Murang'a ametoka kwenye chama cha UDA na amemwambia vizuri Rais William Ruto kwamba hatotetea kiti chake cha ugavana na chama cha William Ruto ambayo ni UDA. Ni pigo kubwa kwa William Ruto. Ni pigo kubwa, na mimi naangalia vile vitu vinaenda. I'm watching from a distance, naona the U-turn ambao watu wa Mount Kenya watampigia William Ruto. Right now the speaking, bado watanyenyekea Ruto aende huko mara ya kwanza, aende mara ya pili, arudi, it's fine. But here we are. And now we are at a point whereby hawa watu ambao wanamchokoza Rais Uhuru Muigai Kenyatta every time wamejaribu hivi kumchokoza Uhuru Muigai Kenyatta, kuna mtu wa Mount Kenya anatoka kwenye serikali ya William Ruto. So what do you think Uhuru Muigai Kenyatta is doing behind the curtains, the closed doors, zile hatuoni kwenye serikali hii? Because hata yeye najua William Ruto akitoka hapo atafurahi in one way or the other, kuna vile ataanza kufurahi. So what do you think he is doing? Ni kitu gani ambacho anafanya? Hatuoni any kind of mobilization, but kama ipo then chini ya maji. Kama ipo then chini ya maji, wakati ambapo watu wengine wengi hawajui ni kitu gani anajaribu kufanya. That is the truth. So hii pia ni pigo kubwa kwa watu wa UDA. Na wacha nikwambie, bado watu wengi sana ambao wapo kwenye serikali ya William Ruto, wakati ambapo wataona campaign za 2027 zimeanza, ile matarajio yao, kitu ambacho walikuwa wanatarajia kutoka kwa Rais William Ruto hawapati, basi wao watakuwa wanaondoka tu. Na watu wasishangae hata kuona Kimani Ichung'wah, bado tu ni muda. Watu wasishangae kuona Kimani Ichung'wah itafika sehemu ambapo hata Kimani Ichung'wah mwenyewe atatoka kwenye serikali ya William Ruto. Trust you me, anything can happen kwenye siasa, kitu chochote kinaweza kikafanyika. Hebu msikilize gavana wa Murang'a akizungumza, then we come back.
His Excellency the President has always told us that the people are supreme, and thank you for that statement. And therefore, my responsibility is to adhere to what people have told me. And in light of that, and because I've tried my best to have these issues resolved internally, I have had a candid discussion with His Excellency the President, one-on-one, where we shared these ideas, but we did not reach what we call full convergence. I have no doubt to say that after careful reflection, I wish to state that come 2027, I will not defend my seat on the current party ticket. I will later at a certain stage communicate the platform which I will present myself to the electorate. However, until then, I will remain a disciplined and committed member of UDA party. I'll continue to serve diligently in my capacity and to cooperate with the national government in delivering development to our people. I will remain loyal to the president and also to the party through the remainder of this term. I do not intend to vie to become the president of Kenya. Neither do I want to become the deputy president of this country. Therefore, my interest and his interest, they do not conflict, strictly speaking. Mine is only to defend my Murang'a seat. But I felt this is important for me to say because I have seen for the last few days the president has been in Murang'a. And every time when I go there, I'm being pressured to endorse programs, to endorse him. Even the pressure has come publicly, including my friend Kimani Ichung'wah. They have even suggested that I'm not sick, which I felt is not fair, because truly it is true I have a problem. I felt that's too much. They have even reached to a certain stage that I thought if I don't do this, people will start saying I'm a cunning politician. So I said, okay, fine. Let me talk the truth. My view on the party, my view on 2027. And today I've decided to set the record straight and to express myself that I've done my best. I've given my ideas, strategies.
Which the party thought otherwise. And I have to say the truth. Thank you.
Ladies and gentlemen, siasa ya 2027 inaonekana kukuwa rahisi, but at the same time ni ngumu sana, sio vile watu wanafikiria. It's very difficult. Itakuwa ni vigumu sana. Tukiangalia kuzungumzia Rais William Ruto itakuwa ni ngumu sana. Trust me, mimi nashangaa kwamba Rais William Ruto hakuna sehemu ambapo wananchi wanampenda, hata nyumbani kwao wenyewe, because tayari amedivide ODM. Kuna watu ambao wanampenda wenye hawana nguvu ya kumsaidia chochote na wanampenda kwa sababu ya zile benefits ambazo wanapata kwa Ruto. Mount Kenya watu wanatoka kwenye chama chake. Nyumbani kwao ndio sehemu ambapo watu wanaambiwa waende wachukue kura, turnout inakuwa kidogo kushinda kila sehemu hapa nchini Kenya. Na Rigathi Gachagua bado anaendelea kuexpose hizi vitu na kuanika William Ruto mbele ya watu. Do you think tukifika 2027 mwezi wa 6 7 ama mwezi wa 5, tuanzie tu 2027 mwezi wa 4 5 mpaka 6, itakuwaje? William Ruto atakuwa amebaki na nani? Nani ambaye unafikiria William Ruto is eyeing on up, especially tukiangalia Mount Kenya sasa hivi, because wakina Moses Kuria hawawezi wakamsaidia. Gavana wa Nyeri yule Kahiga, siko sure kama ni mtu ambaye naweza nikamwangalia niseme huyu ni mtu mwenye 100% anaweza akasaidia William Ruto hapa Mount Kenya. Sidhani vile nimeona akibehave hapa nyuma, sidhani. Yeye pia yuko tu pale kwa sababu yuko kwenye serikali na William Ruto kila time akienda kule Nyeri lazima kuwepo kwa sababu yeye ndo anasimamia pale, but yeye pia nikimwangalia vizuri sioni. So come to think of it, can you imagine Kimani Ichung'wah anatoka anamwacha tena William Ruto. William Ruto atakuwa amebaki na Kindiki na Waiguru, ama atakuwa amebaki na nani tena? Wamuchomba. Angalia tu vizuri, because if he is not seeing it, sisi wananchi wa Kenya tunaiona. Ground tayari imekuwa hostile huko, ground imekuwa hostile nyumbani kwao, sehemu ambapo watu wanasema hawamuoni. For him to be bold enough to face Uhuru Muigai Kenyatta hawezi, watu wake wa kando ndio wanatumika kumtukana Uhuru Muigai Kenyatta. So as time goes by, hata ile kidogo ambayo anajaribu kutengeneza anaharibu. Ile kidogo ambayo anajaribu kutengeneza bado anaharibu. Effort zake kwenda Mount Kenya mwisho wa siku zinaonekana kama ni bure, alafu yeye hazungumzi because akienda Mount Kenya anawadanganya, hawezi kusupport watu wa ODM, hiyo ipo. Akitoka Mount Kenya akienda kwa watu wa ODM anawaambia hawezi kuwasahau, lazima waunde serikali pamoja. Sasa unajua he is hanging hapa around, ana hang tu hapa around hapa katikati, but kati ya watu wawili, watu wa Mount Kenya mi naona wako mbali sana na William Ruto. But anyway, ladies and gentlemen, tell me what you think. Do you think that Rigathi Gachagua anaweza akabetray wananchi wa Kenya na kujibetray yeye mwenyewe siku moja tena kurudi kwenye serikali ya William Ruto na tena kurudi kumtukana Uhuru Muigai Kenyatta like before? Ama this time Rigathi Gachagua ame make up mind yake kulingana na vile unamuona, because mimi kulingana na vile namuona, I think ame make mind yake na hawezi tamani ama kutaka kurudi kwenye serikali ya William Ruto kwa sababu hata yeye atafeel amejibetray, hata yeye ataona vile vitu vyote ambavyo amezungumzia ni uongo mbele ya wananchi. Tell me what you think on the comment section, ladies and gentlemen. Lakini pia niseme asante kwako wewe kwa kunisupport, kwa kusubscribe. Jamani, kusubscribe ni support kubwa sana, lakini pia wakati ambapo una subscribe, tafadhali do not forget to click the notification button so that each and every time tunafanya discussion kama hizi unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata habari zetu. Please like video hii ili tufikie watu wengi ambao wanapenda habari za siasa. Lakini for now, naomba niseme bye bye and let's meet on the next episode of the day.